Kunywa pombe. Chukua mananasi, kata hii side ya chini na usitoe maganda, unakatakata tu na maganda. Ziweke kwa blender. 2 lemons, ziweke kwa blender. Ginger, iweke kwa blender. Turmeric, iweke kwa blender. Maji, and then we blend. After ume blend, unaisieve. After umesieve, unairudisha kwa blender. Unaweka 2 bananas, 1 mango, naiweka na maganda pia, and then una blend tena, and there you have a nice drink. Usikunywe pombe, try this one out. Kunywa ujibambe. Iko katikati. Katikati ya ni sawa ni sweet. But I hope you've enjoyed watching this video and I'll see you in my next one. Bye bye.
This is a message to all of you brokies. You think this life is all about suffering. Stay guided. Video the ambience, cameraman. Video the ambience again. Now video me. Follow me. Follow me, cameraman. This is where I be sleeping, to be in solidarity with all of you brokies, to give you hope. Stay guided, brokies. Have you seen my fridge? Cameraman, video my fridge. Now video me. You brokies, stay guided. Sometimes when I'm depressed, I always remember I have this secret mansion which comes with the petrol station. Cameraman, video the ambience, video the ambience, video the ambience. Me, video me, video me. Come with me. I don't know how you brokies deal with your depression, but for me, when I'm depressed, I always come to this secret mansion and chill to remove my depression. Now video the ambience. Now video me. That's a generator. You know Kenya Power so unpredictable. Video the ambience again. Old money type shit. That's a happy feet. Video me, video me. I know you brokies get tired and you don't own even Mercedes tires. You see? Stay guided, stay guided. Now video the ambience, video the ambience. Cut the video.
Ndiposa darasa, hayo ndo mifano ya hey, darasa, mbona madawati mengine yapo upweke? Wanafunzi wengine wapo wapi kweli kweli? Wanafunzi wengi ndio hawa mlangoni kweli kweli. Napenda munieleze kweli kweli, mbona munakuja darasa langu katika hii masaa ambayo sio safi? Mmechelewa kweli kweli. Hebu muingie moja kwa moja kwa njia inayopendeza. Neville, wewe nimekusamehe, unaweza pita tu.
Asante sana mwalimu.
Samson Mlima, Samson Mlima pia wewe unaweza pita tu.
Nashukuru sana mwalimu.
Andrew Kibe, Andrew Kibe wewe bana sakafu kweli kweli, busu sakafu. Busu sakafu kwa njia inayopendeza. Andrew Kibe, nyinyi ndio mifano ya wale wanaochelewa kweli kweli. Hivyo acha nikushutumu moja au mbili. Acha nikushutumu la mwisho. Hebu toka hapa kwenda ukaketi kule. Najua unahisi uchungu katika tako lako. Wanafunzi wa ovyo sana. Wala.
Hii trailer hii inafanya kazi. Hebu we.
Inafanya kazi na hiyo moligo.
Aya. Huo ndio ithie. Nashikanisha hizi wa mbili, si ndio? Kama kifungo. Off iko wapi? Clutch ni gani? Hii ndio clutch.
Clutch, aha. Gear 1. Hiyo ni gear 1. Si ndio? Haya.
Nota ya gari.
Thaa gari. Hii ni gear 2. Kidogo.
Iko 4 speed.
Hiyo ni kaa neutral. Hiyo ni 1. Hiyo ni 2. Hiyo ni 3. Hiyo ni 4. Hiyo ni 5.
Ah, tondu ngiraro.
Aha. Haya, tunawasha wapi? Ah. Haya, clear. Hii ni brakes, ndio? Ah, hii ni accelerator. Haya. Okay.
Weka video.
Oh.
Hiyo kuhiyo huko.
Hapa.
Huko huko.
Oh, huku. Wow. Okay. Hiyo ni reverse. Handbrake. Ah. We. Ah, kifunguo nimerudisha. Hey. We. Hey. Hey. Oh, nirudishe nyuma. Acha nirudishe. Ah.
Eish, na huku kumechange vibaya sana.
Mokaya!
Ah, mom. Ah, namna gani bana?
Habari. Haya, Nairobi.
Long time. Niko salama?
Unakaa smart hata umechange.
Ah, ninaona.
Juzi nilikuwa nywele ilikuwa kidogo, sasa unakaa fara.
Ah, fala tena.
Rastafara.
Ah, oh, sawa. Naona hiyo pesa nilikutumia uliweka cabros.
Siwezi tupa pesa zako.
Na huyo ni nani huyo?
Austin.
Eh?
Ah.
Huyu mtu anafanya nini kwetu?
Ala?
Huyu si ni brother yako mkubwa, kuwa na heshima.
Huyu ni Austin.
Oh, huyu ni brother yangu.
Si yeye sasa ako grade 5.
Nilikuwepo ukiwa mdogo, sasa hivi unaanza kuuza hapa hapa ati nafanya nini kwenu kumbafu hii?
Ai, mambo nayo yananitusi.
We, ala?
Ah, wacha hiyo, kuja uchukue hii bag yake.
Hii venye amenona huyu anahitaji viboko mingi sana.
Reduce kidogo eh.
Anakaa ngoima.
Kuja nikuonyesha vitu zenye
Twende hivyo. Na si nilituma pesa mtu atoe hizi vitu apeleke kwa garage.
Watu ni wabaya, tulimtumia pesa hajai kuja.
Hakukuja.
Hakuwahi kuja.
Anyway, kuna hii pesa ya chakula ya kuku yenye natumanga hapa kila siku. Na nikitoka hapa hivi niliacha kuku jogo na ingine mama yenye ilikuwa ishaanza kutaga mayai.
Eh. Eh.
Sasa hii najua zinafaa zikuwe zimejaa hapa hivi.
Unajua makosa nilifanya ni nini?
Eh.
Nilisieka hapa sote mbili.
Eh.
Eh? Hii ikakula mwenzake, ndio maana iko na ugonjwa.
Jogo ikakula mama.
Ikakula hiyo ingine. Eh?
Kwani si inafaa hivyo ndio zitage mayai ama?
Ikamkula kukula ikamkula hivi ikamaliza, ndio maana ile inaenda kuita.
Oh, sasa tuko na hii kuku moja peke yake.
Eh.
Na zile mbuzi kuna mbuzi zenye niliacha hapa hivi, nikacha mbuzi ndume na ingine mama. Nayo mama ilikuwa ishazaa bado, unaona? Sasa hii zinafaa zikuwe zishajaa hapa hivi, ziko wapi hizo?
Sasa unajua hiyo hata ndio nilikuwa nataka tuongelee.
Aha.
Baba Waweru alikuwa anataka dume.
Mbuzi ndume.
Dume ili yake isae.
Eh.
Nikapeleka huko.
Eh.
Zika fall in love. Mimi nikasema mimi ni nani nitaganisha vitu viumbe za Mungu zimefall. Nikaiacha huko nikasema siwezi force kukaa kwangu na.
Ukaacha mbuzi yetu huko hivyo?
Nikaacha hii ingine.
Na hiyo ndogo yenye ilikuwa ndogo, kuna hiyo yenye ilikuwa ndogo ilikuwa ishazaliwa hiyo.
Sasa hiyo ndio point nataka kuelezea.
Eh.
Sasa makosa yangu ni sikuipea chakula huku ndani.
Eh.
Niliweka hapa kidogo, mwewe ikakuja ikachukua busi.
Moyo kachukua mbuzi.
Ikachukua busi. Na hiyo ni makosa yangu na my son, nisamehe.
Anyway, kuja tuangalie.
Hata hiyo pesa ya chakula unatumaga kila siku ni Austin sasa ndio ndio maana amenona hiyo pesa ni
Kuja. Eh. Ndio maana amenona hivi kama nguima. Kuja tuangalie hapa. Ah, hii ndio ile nyumba nilituma pesa ipakwe rangi ama?
Unaona ile siku tulipaka rangi na vijana na mchezo Austin akagwara.
Eh. Eh.
By asubuhi ilikuwa imeharibika.
Wakagwara nyumba mzima hadi rooftop rangi ikaisha.
Juu rangi inatoka chini mpaka juu ilijiconnect hivyo nini
Oh, hii nadhani ni 5 sasa. Hii ni unapoona ufungue biashara yako ile ni kufungulia nia kutengeneza samosa eh.
ya samosa. Sasa unajua hiyo siku ya kwanza tulitengeneza samosa vibaya, tukazikula breakfast.
Eh. Basi natuma pesa ya stock kila siku.
Sasa
Hebu bana wewe, hii hata si hii ni black tax kweli ama hata ni kasongo tax?
Sasa unakasirika na ni mamako ndiye anakula pesa.
Eh?
Si pesa iko kwa familia. Sasa unakasirika nilikusaa naye nilikusaa.
No, bwana CS, with all the due the respect CS, kama umeagree kitu yote, labda watu wa mafuta ya kujipaka ama mafuta ya taa. Sisi hatuja agree kitu yote, ama je members, have we agreed?
We have not agreed.
Kesho maandamano iko CS, with all the due the respect CS, sisi maandamano iko. Aya basi. So the strike will be there and no one will strike it. Kesho maandamano iko on.
Kama mama tumekasirika sana. Hii bottom up kumbe walikuwa wanatuinua miguu juu, pesa zimwagike waende nazo. Tumesema hatutarudi kama
Hamtarudi wapi madam, naona gari toka.
Unajua nini juu ya
Board members gani mimi siwajui. Board members, I'm the only board member. So we have come into agreement and immediately we are suspecting the strike.
Suspended, boss.
Ndio hiyo exactly sir. So hii kitu ya hatuna haja na kubomoa nchi yetu. Kama ni kazi ya kubomoa, wewe madam.
Ai, kwani waliongea usiku?
Kama ni kazi ya kubomoa, wacha watu wa saluni wafanye kazi ya kubomoa nywele. Sisi tunajenga nchi na tutaongea for a whole week. Tuliona one night si ya kutosha ya kuongea. So we are so happy as a country. Tuendelee na maendeleo yetu, tujenge nchi pamoja and all is well. Nashukuru sana mkubwa. So hata tuko na haja ya kuharibu nchi. Ni maneno ya hawa wamama. Wewe mama uko na gari wewe?
Unajua nini juu ya mafuta wewe?
Hakuna kitu anajua. Mafuta ya nywele ikipanda utakuwa chairman wa board member. Thank you so much.
Uzuri sasa hii inafaa tuanze kuongea yaga. Ah, mambo?
Poa sana.
Vipi Lydia?
Mzuri.
Ah, nice, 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 nice. Tuko kwenu leo. Huyu ni best yangu anaitwa Joe, anaishi hapa. Wewe unaitwa Solo. Sio wakati tumekuja hapa quiet time nini nini quiet time sio kwa church yetu, sio na hii program yetu ya maboys ya Bible study, sio ita QT quiet time. Sana tumetoka, tumekuwa blessed. Unajua leo tumekuwa tukiongelea Moses na struggles za Christians as youths. Na vile tunaweza kujiepusha na mambo mob kama ma drugs na alcohol. Unaelewa? Hata sasa tunaenda service.
Naenda service.
Unaweza join. Hata sasa tumemaliza hapa, so tunaenda service.
Ah.
Unaweza join ukitaka mazee. Unajua sasa wewe mazee unajua Si tusheni utakuwa mazee utafeel poa.
Tunaweza tuenda.
Kuna vitu mob unafaa kuchange by the way. Unajua kama kwa vile wewe unajua wewe umekuwa na journey refu sana. Kuna vitu mob unafaa kuchange. So una need service. Service una need sana. Una need kuchange vitu mob. Aingia karibuni kaingie nyingine majamaa msiogope. Wewe funga umbwa, usifungulie umbwa wao wapendi umbwa. Haya. Bado? Bado? Ah, sasa hii umestuka?
Really? Hii ndio service umeniitia?
Hii ni unajua sasa hii after a very long journey hii ilikuwa inafanyiwa major service. Inachangiwa vitu ma brake pads, unajua sasa major service ni ma brake pads manini inachangiwa. Hii inafanyiwa minor service. Hii inachangiwa tu oil na filter, si ndio? Hii inakuwa top. Hii lakini hii ni muhimu kama umetoka safari refu. Hii ni muhimu sana. Kwanza sasa wewe kama wewe, Umejamu?
Usishangae, hii ni
Ah, usishangae. Enda leta gari yako hapo, acha mchezo bana.
Kushinda nimefuata watu usiku kama bodyguard na hata sina mtu mimi.
Ah, thank you babe. Si unajua nakupenda.
We, si ulikuwa umesema tunamfikisha kwa hii kona alafu sisi tunarudi hivyo yeye ashuke.
Ah, si ni sawa babe. Sasa basi sisi turudi hapa, tushafika kwa gate. Kakisi hivi babe.
Kai. Azi, rafiki yako akiwa hapa hapana.
Ah, cheki. Si upige kona hivyo ama utoke nipewe kiss kwanza.
Mimi nitoke ndio upewe kiss na umenitoa na huko tumzidikishe. Kama unapewa pia mia nipee, kama si hivyo muachane nayo.
Ai, sawa babe.
Turudi.
Unajua amekataa. Sasa si turudi hapa.
Aki, lakini sababu unataka kuniachia hapa na unajua huko chini kuna wezi.
Ni sawa, tutufanyaje? Si tumpeleke tu.
Kwani si tunafaa kuibiwa?
Unajua ataibiwa, si ni wanaume.
Sisi hata tuna kitu ya kuibiwa, akitushika na hatuna kitu ya kuibiwa, si watatupiga watu uwe, si wache yeye.
Tuende.
Nipigisha baridi nikaa nilikuwa hapo mkipendana. Si mimi ningeniacha nibaki mahali tu
Nasikia baridi.
Oh, nasikia baridi.
nilikuwa.
Ah, ona Devi, simsaidie fulana nasikia baridi.
Kwani mimi sisikia ama mnadhani mimi ni microwave? Si tutembee, si alijua ni usiku akatoka bila sweta.
Ah.
Aki, si you just be a gentleman aki.
Ah, mpatie tu.
Gentleman, kwani huyu si gentleman?
Si wewe ni mwanaume, mpe fulana.
Na unanibebesha vibaya sana.
Mpatie.
Nipate homa juu yake nikaa nilikuwa hapo mkipendana. Shika, lakini ujue hapa mnanitumia vibaya.
Hapana. Wewe ni mwanaume.
Simutolee suruali yako ama shati ya vae.
Be a man.
Mimi mbona mnanitolesha sweta? Nyi wawili hamna na mimi nilivaa nikaa ni mimi napendana huku. Huku si basi mnalipa 200 per month.
Ah, babe.
Hmm?
Mnaangalia hivyo.
Sasa si turudi tushafika.
Eh.
Yeah.
Mnamharakisha kuko na baridi.
Lakini sasa babe, hata sidhani kama unafaa kuenda.
Eh.
Eh?
Oh, nilale, si ndio?
Unajua niko peke yangu so haina haja hata uende.
We nicheki nini na unaniita boys kesho nini?
Oh, ni sawa basi. Cheki boys. Kesho.
Si tulifaa tumlete alafu turudi, si umenifanya nikuje huku kwote.
Ah, si mama ameinsist nilale.
Mama kwani ni mama yangu? Siache mimi nirudi. Acha ufala, si pia unajua kuna wezi huku.
Ah, cheki wewe kesho boys. Kesho.
Ona, si mnipatie basi sote yangu.
Ah, sweta kesho mzee.
Nipatie.
Sawa, haina shida. Si pia unajua vizuri kuna wezi na ulisema kuna wezi.
Kesho boys.
Kesho na ni wewe unanibebesha ufala hapa, si hata heri. Eh.
Nini? Kuna wezi hapa. Umenibia hadi simu. Wale ni bado.
Nifungulie.
Babe, sasa nimekwambia sasa niko ghetto, siwezi ongea na simu. Eh, pale niko siwezi ongea na simu. Babe, acha nikupigie.
Wewe nilimpiga mahedi. Eh, nilimpiga mahedi mimi. Mimi wasiboronje ujinga, mimi umalizana mimi, oya.
Wewe ndio unapigananga mahedi huku.
Radako ya.
Wewe ndio unapigana mahedi huku.
Unasema nini wewe? Mimi ni mbaya, mimi napiganga watu na mada mimi.
Kuna msijana nilipata amekufa pale. Wewe ndio ulikuwa umemnyuria.
Ai, mimi huwanyuria vibaya sana. Unasemaje?
Eh, wewe ni mdeadly kuniliko.
Eh, unasemaje oya?
Eh, wewe ni mdeadly.
Suni chome.
Ah, sasa siko poa.
Hauko poa?
Sasa
Unafanya nini hapa? Nitakupiga mimi pia, toka hapa oya. Toka hapa eh, kukumbusha tu. Kukumbusha tu mimi. Toka hapa. Eh. Hapa.
Kwani ufiki?
Kwani oh, nimekuona.
Sawa.
Hey, my love. Hey, how are you?
I'm good.
Hey, nakwambia huku lazima kuwe na skills za Navy Army kupita man.
Baby, si kuko sawa.
Ah, kwa sawa. Haya, tunaenda hivi ama?
Tunaingia hivi.
Ai, unanitoa choo moja unaniingiza ingine.
Baby, huku kuko sawa.
Oh, kwa sawa. Hata hizo zimekuwaje nimekumiss.
Afande, afande ndio huyu. Piga magoti.
Wewe tulia, tulia, unafunza kazi yako, piga magoti chini wewe kwanza.
Hey, Afande, nini shida?
Wewe kijana. Nimesikia habari yako sana hii town, unasumbua tu kabisa.
Ai, no, I'm a good boy. Mimi na sisumbuangi watu mimi.
Ah, kama anadanganya. Alifanya nini?
Mta amenyuria watu wengi sana hii mtaa.
Ai, kunyuri afande, mimi sijanyora mahali mimi.
Oh, unadanganya.
Ah, ah.
Ah, John Toa Mtura nani alimuua? Si ni wewe?
Ai, Afande, nilikuwa najitetea.
Ni wewe, ni wewe, afande.
Huyu ndio unaamini mkora kuniliko.
Ah, wewe nimesikia habari yako sana.
Ai, kusijua mtu babe. Hadi
Ah, wewe twende hivi, twende hivi wewe kijana.
Ai, hapana, ah, ah, na afande.
Wewe kijana, acha kunisumbua, twende hivi.
No, me I know my rights now.
Your rights kitu gani na uko left side?
Nenda, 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 nenda.
Twende hivi. Twende hivi.
Kai, yani nilikuwa nimeleta muuaji kwangu.
Sasa usikii, wewe ndiye angeua next.
Wala?
Lakini relax, si ni mtura tu inakupea wasiwasi.
Eh?
Twende kushow plug mwingine huko hivi wa mtura.
Twende.
Wagwan. Let's go. Tuko kwa street. Hello. Ulisema unataka competition hadi kwa street.
Bana, huyu amenipiga siku zote, leo I'm winning. Today I'm winning, guys.
Look, na guys, chukua Coca-Cola yako, watch now World Cup.
Tuende nalo. FIFA World Cup 2026.
Chukua Coca-Cola yako hapo hivyo, watch games za World Cup mbio mbio.
Na niko kwa dustbin.
Uko Uko sawa? Utatoboa. Utatoboa. Tuko kwa barabara leo. Uko sawa? Uko set? Umesema nini? Chukua Coca-Cola yako, watch now World Cup.
Watch now World Cup FIFA 2026.
Haya, twende.
Let's go.
Let's go. Rock, paper, scissors. Enda huko. Hey, bro, what is the one? I Bro, what the fuck? Hello, boy. Yo. Sawa, ndio. Ndio. Rock, paper, scissors. Kimbia. Tuendelee bro. So, unasemaje? Chukua Coca-Cola yako, watch now World Cup.
Rock, paper, scissors.
Kimbia.
My friend.
Twende bana. Hey, stop background, stop background. Twende bana. Twende bana. Ah, una waste time. Bwana una waste soda bana. Ah. Una waste soda bana.
Umemwaga?
Ah.
Umemwaga? Ah. Rock, paper, scissors.
Fuck, acha hizo man. Huyu jamaa analeta njaa kwa game bwana. Mbona analeta njaa kwa game mzee? Haya, twende.
Rock, paper, scissors. Twende, kuna utanyongo hapa hivi, twende. Haya. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Jamaa shida kumeza kitu bro. Utakufa, utakufa mzee, you die. Uko poa? Uko poa? Nikoche meze. Nikoche meze. Haya, twende. Rock, paper, scissors, kimbia bro.
Mbona sioni huku? Excuse me?
Na kwani unataka kunitoa kwa gari?
What do you mean nakusimamisha and you cannot bother to open the window?
Si ulikuwa una check gari?
What am I checking na hakuna kitu inaonekana hapo?
Si ni insurance?
Yes, exactly. Naangalia insurance na hakuna kitu inaonekana hapo. Ni nini? Do you have something to hide?
Nothing.
Shuka. Shuka chini.
Kwa nini sasa?
No, just a light.
Insurance ndio ile.
Like,
Ah, naye na mambo mingi. Ile saa tu lazima waletee mtu masinema.
serikali inakusimamisha unasema ni mambo ya masinema. Mbona kioo umeweka giza hivyo?
Hii ni private car.
Private car kivipi? So police haiwezi access the mirror juu ni private car. Who are you?
Sijaweka kwa sababu ya polisi.
Umeweka juu ya nini?
Nimeweka kwa sababu ya watu kunisumbua.
Watu wanakusumbua kivipi? Why? Are you
Kusalamu, salamu, salamu. Mimi ni msanii. Mimi ni msanii na
Ai, ati wewe sasa ni msanii. So gari unafunika lakini huko unalala TikTok live. Ni privacy gani hiyo exactly? Because there is no privacy there.
huko ni online na hapa ni offline.
Can I see your driving license?
Ah, yes, sijabeba madam.
So huna driving license?
Niko nayo but sijabeba. Siku hizi tuko in a digital world, so unaweza angalia online.
Hujabeba? Let me have your ID.
ID ni 30 30
So wanakuhitaji huko online?
31. Buga. Miaka 650.
Miaka 650, that means that is your age. Ama hapo ndo unataka kufika? Ama ni jina ya wimbo?
Hapo sasa ndio dream, ndio dream, dream, dream. Na inspire kuishi hii dunia miaka 650.
Ndio maana hadi sasa this is a sign of what you're talking about.
Hii ni nywele, ni hairstyle.
Wewe mbona unataki kunyoa?
Ni style tu, si hata wewe uko na yako.
Wewe unaangalia unauliza mbona unaniongelesha hivyo?
Si ninaona uko na nywele yako sasa nasema hii pia ni yangu, ni style tu, ni fashion.
So the fact that huna license unaona tukifanyaje kama son?
Sasa mimi sijui tutafanya aje juu sijafanya makosa, ni gari naendesha polepole, license niko nayo, si umeona iko valid.
Kama hujui, it's actually hujafanya makosa, the fact that huna license hiyo ndio makosa we are talking about.
Kubeba tu ndo sijabeba, lakini niko nayo, niko nayo nyumbani, niko nayo na kwa platform ukiangalia iko.
Umesema nyumbani iko. Nyumbani ni wapi?
Si mbali, ni kama 5 kilometers from here.
Ah, 5 kilometers from here. Can we go get it?
Labda niitishe iletwe.
Wewe mbona uitishe? Unajua mimi nakupea idea tuende tuchukue, wewe unasema mambo ya kuitisha.
Juu sasa tutafanya aje? Juu siwezi kubeba serikali nipeleke nyumbani. Serikali mambo yake inaishia kwa barabara na in public spaces.
Huwezi nibeba. Did you say huwezi nibeba?
Kukubeba tena na sasa na nikikubeba hiyo itakuwa
Kwani what do you have to hide? Kwani kuna there is something you're hiding in here?
hakuna bangi, hakuna kitu yote na ficha. Hii ni private car tu, ni vile sasa siwezi anza kuvunja sheria tena nianza kukubeba juu nikikubeba nitakuwa nimebeba serikali naenda naye nyumbani.
So kuvunja sheria, mimi na wewe nani anavunja sheria? Sheria si ni mimi. I represent the law.
Kama ni hivyo sasa itakuwa ngumu kidogo juu
Let's just go. It is just one minute. Hutaingia, nitaka naweza kaa kwa kiti wewe uchukue.
mimi niko married, bibi yangu akinipata nabeba wanawake, sasa itakuwa namna gani?
Nimekuwa mwanamke. Serikali sasa ni mwanamke.
Shida ni female, ungekuwa sasa labda utafute colleague wako mwingine akuje tuende, kama hiyo ndio shida.
Hivyo ndio mnafanyanga usanii. That is how you do it.
No, I'm just trying to be respectful to the gender.
Kwa sababu nikibeba hapa a lady, bibi yangu hatajua ni lady.
Bibi yako anaingilia wapi? Can I have that number?
Okay, namba ya bibi.
And kitu isikwambia ati I'm talking to you because of anything else.
No, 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 no. Sijasema anything mimi.
No, kitu isikudanganye, young man.
Mimi hata mimi nataka nikupatie namba ya mama, mjadiliane naye kwa sababu bibi
Usinipatie namba ya mama because you are like my son. So sijui mbona unanisukuma mambo ingine. Otherwise tuenda tu ndani because una license.
sasa nitafanya ni kama ni hivyo ndio umeamua tuende tu unifunze.
Ingia twende. Ah, kana ni kuya kangumu.
When growing up, chapati used to be cooked only on Saturdays. Na hizo siku mzee, ungeringia mabeste wako wote kwa estate. Hata tu kukuanga na estate, kulikuwa na maplot. Na waringia, si tunapika chapo na ndengu. Si ulijifanya nyi mlipika Saturday ile ingine, si tunapika hii. Na chapo za mama yangu ni tamu kushinda za mama yako. I can't believe this is on a random day on Monday. Nimeamua tu kujipikia chapati. Cooking with Habu. Cooking with Habu. Stylo, stylo. Mambo ni vule with Habu in the kitchen. Hello. Juu niseme first and foremost ama niseme secondly? Juu nilishaanza kupayuka na childhood memories hapa hivi. I want to take this opportunity. But before I take this opportunity, before. Mambo ni vule with Habu in the kitchen. Hello. I want to take this opportunity to thank each and everyone. Oh, chill. Hiyo ilikuwa slomo ya machapo sawa. Okay, tuendelee. I take this opportunity to thank each and everyone who wished me an happy birthday. Ulipost, ulinitumia message, ulipatana na mimi pale nje ukaniwish. Wale walinitumia kichele kwa M-Pesa manzee, shukran. Na wale pia walinigift. I don't take it for granted. Napenda sana manzee, na siku yako ikifika pia mimi nitakuwish. Si ati ni juu uliniwish, juu nataka tu kukuwish. Weka hapo kwa comment section uniambie, when growing up mlikuwa mnakula chapo na nini? Nyama, ndengu ama maharage?